Huyu mzee Isa naona anagusa sehemu ambazo hazistahili kuguswa. Naona ananigusa makalio. Sasa tunaenda fainali, tuone atakayechukua kombe ni nani.
Mganga Kilemsedo Vilemsedo, kwa nini umekosea mizimu ya Vilemsedo? Unaonekana ni mtu mwenye tamaa sana. Sasa basi, mshahara wa tamaa huwa ni mauti. Fanya hima, rudishe vitu ambavyo vimechukuliwa kilingeni, alafu pia ufanye ukombozi katika jamii yako. Unasikiaje ladha ya matunda ambayo ulipanda mwenyewe na sasa unaila mwenyewe? Ni tamu, si ndio?
Mizimu ya Kilemsedo wa Vilemsedo, najua nimewakosea sana, lakini naomba msaada wenu. Wakuu, nawategemea sana.
Kilemsedo, umeshakosea na umeshakosea mizimu. Sasa basi, inabidi upite kwenye tanuru la moto ili kujifunza kutokana na makosa yako uliyofanya.
Nyumba haipo. Mbona nyumba imepotea? Na maana huyu mzee ni mshirikina kiasi hiki kunizidi mimi mganga Kilemsedo wa Vilemsedo.
Unashtuka nini? Nilikuja kilingeni kwako ukanitambia sana, nikakwambia mimi ni gwiji la magwiji liloshindikana katika hii dunia. Wewe mimi ndio Bizingo Bancroft, shimezingatia Fox Mtwange, Arabu Patas, damachopaka damashavu makavu dakipwa kirefu, mkwaju bunduki, mkwaju uchawi.
Nisikilize mzee Isa, sijaja kwako kivita. Nilichofuata kwako nirudishie vitu vyangu ulivyochukua kilingeni kwangu.
Wewe nakwambia ulichukua mali zangu, na nikikwambia urudishe hukutaka kurudisha. Nakwambia hivi, kiendacho kwa mchawi mkwaju uchawi hakirudi kamwe katu. Nilikwambia mimi ni gwiji la magwiji, Bizingo Bancroft, shimezingatia propa senguzi damachopaka damasho makavu dakipwa kirefu mkwaju uchawi.